ETETA Morogoro. Naitwa Mwalimu Mfaume, nena na wanene, kivuli cha mfumo. Tunaendelea na mada ya fasihi simulizi. Fasihi simulizi ni mada mtambuka, mada pana ambayo inazungumzia mambo ya zamani na mpaka leo bado tunaisimulia fasihi simulizi. Kwa maana hiyo basi, kuna swali mojawapo lilitoka katika mtihani wa taifa. Sasa fasihi simulizi ni kongwe, lakini ilivizwa na wakoloni. Sasa namna ya kujibu swali la fasihi simulizi na hata fasihi kwa ujumla. Fasihi simulizi ni kongwe, lakini ilivizwa na wakoloni. Kumbe hapo unapotakiwa kujibu sasa swali hili, maana mada yetu kubwa leo ni namna ya kujibu maswali ya vitabu pamoja na maswali ya fasihi simulizi. Anasema fasihi simulizi ni kongwe lakini ilivizwa na wakoloni. Tunachoangalia hitaji la swali. Swali linataka nini? Kwa hiyo madondoo yako yanatakiwa yasitoke nje ya mada. Kwa hitaji la swali kumbe ni fasihi simulizi na ukongwe wake. Kwa hiyo unatoka fasihi simulizi ni nini? Kwa hiyo kibeba dondoo, yani kibeba madondoo ndo kitakachoanza kutangulia. Kwa hiyo tunasema fasihi simulizi ni fasihi ambayo inawasilishwa kwa njia ya mdomo, yaani ana kwa ana. Ukongwe maana yake ni kuwa wa zamani sana, kwamba fasihi simulizi ni ya zamani sana, lakini iliharibiwa, ilivizwa na wakoloni. Kuvizwa ni kama kusema maiviza. Kwa hiyo zamani wenzetu waliishi kwa kutegemeana, walishirikiana, yaani mambo mbalimbali yalifanyika zamani. Kila kitu kilikuwa safi, watu walikuwa wakiishi kwa furaha. Kwa hiyo fasihi simulizi ilikuwa ni nzuri. Leo hatuishi kwa furaha, nitakwambia kwa sababu gani. Utakuta zamani tulikuwa tunaishi kwa furaha kwa maana ipi? Jioni tunatoka watoto wa jirani, tunaenda kukaa mahali, tunacheza, tunaimba, wazee wakubwa wakubwa wanakaa wanapiga story, wanasimuliana hadithi. Leo hatuna raha kwa sababu mtu kajenga nyumba, kazungushia ukuta, kanificha mimi nisimuone, hataki hata jirani. Yaani leo ujengaji kwa kutukisha kwa tunaogopa sawa hawezi kutokana na maendeleo ya sayansi na teknolojia. Lakini kuna athari nyingine tunaipata pale, unakuwa unapoteza wateja, nani majirani. Majirani sana mteja wako. Kwa hiyo unampoteza jirani, kwa utakuta muda mwingine hata ukifiwa. Yaani siku umefiwa ndio geti lako tunaona liko wazi. Ndio unahitaji waingie watu ndani. Sasa ile fasihi simulizi haikutaka vile. Sasa fasihi simulizi ilitaka watu tuishi. Hata huu wigo tunaoweka leo wa ukuta huu mita 800 kwenda juu. Huu wigo tunaoweka zamani ulikuwepo. Na hata leo huko ukienda kule Kiteto utakuta wamezungushia wigo, lakini wigo wa minyaa ambao wenyewe sio mrefu kwamba ushindwe hata kumuona mtu aliyekuwa ndani. Kwa hiyo unaona namna gani wakoloni walipokuja wameviza. Tulikuwa tuna elimu yetu, elimu ya miviga ile, lakini wapi imevizwa. Kwa hiyo kwanza ni unasema kwamba fasihi simulizi ni hiyo na ukongwe ni kuwa kitu cha zamani. Unasema ni kweli kwamba fasihi simulizi ni kongwe lakini ilivizwa na wakoloni kwa sababu zifuatazo. Ya kwanza, elimu. Zamani tulikuwa mtu akishakuwa anaenda katika jando na unyago, anapewa elimu ya maisha yake. Hatukuwa na elimu ya darasani, ile ndio ilikuwa elimu. Ndio maana utakuta wengi walikuwa wakitoka pale anaenda kuoa au kuolewa, kwa sababu kulikuwa hamna elimu ya darasani. Sasa leo tunasoma, tuko darasa la 6 la 7, tunaenda jandoni au unyagoni. Hatuwezi kukaa kule kwa sababu tunahitajika darasani. Unaenda jando na unyago miezi mitatu, inawezekana wapi? Wakati likizo kwanza, hata likizo zenyewe sasa hizi zimefutwa. Watu wanaambiwa waje shuleni mpaka siku za likizo. Kwa hiyo hapo awali elimu yetu ilikuwa ndio ya namna hiyo, lakini leo kuna elimu ya darasani. Hii elimu ya darasani ndio imekuja kuondoa. Sasa elimu ya darasani kaleta nani? Wakoloni. Wakoloni wote, sisi tulikuwa na wakoloni wa Arabu, Wajerumani, Waingereza. Hawa wakoloni. Kwa hiyo tulikuwa tukifanya miviga yetu pale, tunapeana mafunzo ya elimu tayari. Kutokana na hilo basi leo tunaona kabisa fasihi simulizi inafifia. Pili, maandishi. Maandishi yamekuja kutusambaratisha. Watu wanaojua kusoma kivyao, wasiojua kusoma kivyao. Kwa kuja ujio wa maandishi umeharibu Fasihi simulizi, kwa sababu fasihi simulizi inawasilishwa kwa njia ya mdomo, ana kwa ana. Vile vile vyombo vya habari navyo vimeharibu fasihi simulizi. Sisi tulikuwa tunawasiliana, tunaenda kusimuliana hadithi wazi wazi. Tukitaka kutangaza tukio tunamtuma mtu anaenda kuchukua pembe la ng'ombe ile anapuliza kuu, jamani natakiwa kwenye mkutano. Leo hii vyombo vya habari ndio vinatumika kwenye matangazo ya kila namna. Wakoloni wameharibu utaratibu wetu. Kwa hiyo sasa hivi tunachukua televisheni, sijui vinasa sauti nini, vyote wameleta hawa. Nne, utawala. Utawala uliruhusu watu baada ya kazi ya kutwa nzima wakutane bwaloni kusimuliana hadithi zamani hiyo, peana na matukio mbalimbali ya kila siku nzima. Utawala wa kikoloni ulipokuja ulizuia mikusanyiko ya aina yoyote, wakihofia kupinduliwa au machafuko ambao hawajayaridhia wao, kwa sababu walikuwa wanakataa watu kukusanyika ovyo. Kutokana na utawala walikuwa hawapendi watu wanapokaa pamoja kujadiliana. Nakumbuka African Association AA na TA Tanganyika African Association mpaka kufika tano, wale wazee inasemekana walikuwa wanaenda uwanjani, ndo chanzo cha kupatikana timu ya Yanga mwaka 1928. Walikuwa wanaenda uwanjani kucheza mpira, kumbe wanasimuliana mambo yao. Untold Story of Abdul Wahid Sykes, kuna kitabu kimeandikwa hivi kwamba kuna hadithi ambayo haijawahi kusimuliwa ya Abdul Wahid Sykes. Wale walikuwa wanakaa nani, wanakishacheza mpira wanarudi bwaloni wanasimuliana hadithi, ndio wakaanza bwana mipango ya kukomboa, ndio wakina Abdul Wahid Sykes na mdogo wake na wengine wengi tu, wakina Kidaa Makwaia, kina Jumbe, wakawa wamekaa pale kwa ajili ya kuona Tanzania tunafanyaje, mpaka wakamuita Nyerere kwa sababu kuna kijana yuko Morogoro atatusaidia kwenye harakati zetu za kutafuta nini, kutafuta uhuru. Sasa hawa walikuwa wanakataa hiyo mikusanyiko, akijua kwamba watu wakikusanyika watajitambua, watasimuliana, tusiweke mikusanyiko. Kwa hiyo wakaona walete zao wakataze mikusanyiko. Kwa hiyo utawala nao umechangia sana kuharibu fasihi simulizi yetu, ambayo tulikuwa tukikutana bwaloni tunasimuliana hadithi mbalimbali, tunachekeshana, tunataniana, tunafanya majigambo na kuendelea. Kwa mfano, kuna mtu mmoja alikuwa anaitwa Boimanda, alikuwa anapenda sana utani. Kwa hiyo akatokea mtu ambaye hapendi utani akampiga ngumi akafariki jamaa. Kwa nini? Kwa sababu tulishazoea kuwa na utani utani. Haya ndio maisha yetu. Kubinywa kwa wakati, kwamba awali watawala waliwapa watu wao muda wa kupumzika na kusimuliana mambo mbalimbali. Yaani kabla ya yote kusimuliana na kupanga mikakati ya leo na kesho. Sasa walipokuja wakoloni wakasema hamna, wakaongeza shughuli kwamba kufanya kazi kutwa nzima. Yaani ilikuwa ni manamba haswa, yaani kazi kutwa nzima. Ukirudi nyumbani hoi ni kulala tu, afu kesho asubuhi tena saa 12. Kwa hiyo wakaminya muda. Kubinya muda, basi watu wakashindwa kupata muda wa kukutana nao, kuongea, kupiga stori, kuhadithiana na mambo mengi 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 ambayo kazi zao zilikuwa ni za vitisho na mateso makubwa. Kutokana na hayo hapo juu, kwa hiyo inaonyesha wazi kwamba kweli kumbe fasihi simulizi ni kongwe, lakini ilivizwa na wakoloni. Kwa mfano wakoloni ndio waliotuletea elimu yao ya kimagharibi. Wengine wametuletea tabia mbaya, kuna ushoga, dawa za kulevya, kuna nani, umalaya, dawa nani, pesa bandia, yote yametoka kwao huko. Umeona? Wengine wanatuambia kwamba kutumia nini kondomu ndio suluhisho la ukimwi. Yaani wote wameleta mauzauza mengi ya ajabu ajabu, lakini leo tunaharibu dunia kwa sababu ya kuvizwa kwa fasihi simulizi na hawa wakoloni. Na hayo ni baadhi ya mambo ambayo yanasababisha wakoloni. Tunasema wakoloni, fasihi simulizi ni ya zamani sana, lakini imevizwa na wakoloni. Ni hayo ni machache katika yale niliyoyaelezea. Sasa swali kwa mfano, tutakuja kwenye swali la vitabu vya vitabu. Sasa hili swali la fasihi simulizi, tuje kwenye swali la vitabu. Swali la vitabu unaambiwa ukosefu wa elimu unasababisha jamii yetu kuathirika. Jadili kwa kutumia tamthilia mbili ulizosoma. Na vitabu vya tamthilia mnakumbuka tunavyo orodha, Kilio Chetu na Ngoswe. Sasa hapo kibeba madondoo Ukosefu wa elimu. Kwa hiyo unatoa maelezo. Ukosefu wa elimu ni kitu gani? Ni mtu kukosa elimu ya kujitambua, kuamua na kufanya mambo mengine. Lakini mwelekeo wa swali upoje? Jamii yetu ndio inayohusika. Sasa twende katika swali lenyewe. Swali unapoliandika sio lazima uliandike swali lote. Muda mwingine unaweza usiandike kabisa swali, unaweza kuandika tu namba. Lakini swali unaweza kuandika tu kwa ufupi ili utambulike kwamba hapa ndio ulipoanzia. Sasa unapoandika hiyo swali, unapojibu sasa, twende kwenye majibu. Unaenda kwenye kibeba dondoo, unajibu moja kwa moja ukosefu wa elimu. Ukishamaliza nini maana ya ukosefu wa elimu, unaanza kuchukua yale madondoo. Mtu nani kakosa elimu? Je, ukosefu wa elimu upi? Tunaanza, unatafuta sasa nani kakosa elimu, au unaanza hicho kitu gani kimesababisha mtu akose elimu. Kwa mfano, tunaanza pointi ya kwanza, Suzi. Suzi amekosa elimu ya jinsia kwa sababu alikuwa hajui athari za kutumia dawa za kuongeza kuzuia mimba. Zile dawa zina athari, muda mwingine kama hazikupendi zinaweza kukata hadi kizazi. Dawa zina athari, zinaweza ukawa sasa kwa sababu unajifanya haupati mimba, ukawa unatembea na unakuwa na kila mwanamume, matokeo yake ukapata ukimwi. Kwa hiyo kumbe zina athari zile dawa. Kwa hiyo unasema kwamba Suzi alikuwa amekosa elimu. Sasa mwingine unasema kuangalia picha za ngono. Kama wakina Joto walivyokuwa na Mwarami na Chogo walikuwa wanaangalia picha za wale wamekosa elimu kwamba athari zake ni nini. Kuangalia picha zile kwanza utataka na wewe ufanye. Pili, utataka uone kuna nini. Tatu, utaiga mambo mengine hayaruhusiwi kabisa katika jamii yetu. Nne, utatafuta mwanamke hata kama umri bado. Yaani utakukomaza mapema kabla kutizama picha zile za ngono. Ingine inaweza kuua hadi nguvu za kiume. Hizi kuangalia angalia picha za ngono inaweza kuua hadi nguvu za kiume. Watu watauliza nguvu za kiume zinakufukuaje? Ndio maana utakuta leo wengi wa wanaume utasikia ana upungufu wa nguvu za kiume. Wewe unashinda unaangalia mapicha ya ngono bwana, alafu unategemea utapona. Huwezi kupona, unaua. Shauri yako. Kwa hiyo sasa huu ni kwa sababu hawakupata elimu athari za kuangalia picha za ngono. Ingine ushirikina. Nani? Mama Joti. Mama Joti ni mshirikina. Anaamini mwanaye amerogwa. Kuamini mwanaye amerogwa, kakosa elimu. Hana elimu juu ya ukweli wa maisha katika dunia hii. Yeye anaamini mtoto wake karogwa tu. Kwa hiyo hana elimu ya kutambua aliyerogwa ni nani na ambaye hajarogwa ni nani. Ingine ukosefu mwingine wa elimu, Mama Suzi. Mama Suzi anasema kumfundisha mwanaye mambo makubwa imetoka wapi? Yaani nikae hapa nimwambie fanya hivi, fanya vile, mimba itatokea. Si kuchuro huo, anawaambia watu. Anawaambia baba Ana kwamba huo uchuro msinitanie, mtoto ni kumtandika tu. Yule kakosa elimu ya malezi. Mtoto unapomlea usiwe mkali sana wala usiwe mpole sana. Atakudodea. Watoto wenyewe wa sasa wanaokula mayai ya kuku wasio na baba, kuku matahira. Akili yao wanaijua wao. Watoto wao leo hata kumjibu vibaya mzazi wake haonaji shida. Kwa hiyo unaona namna gani elimu ile ya malezi mama kakosa. Ugonjwa mwingine kwamba nina tatizo lingine kwamba ukosefu wa elimu unaathiri jamii yetu kwa kiwango gani? Elimu gani iliyokosekana? Mama Maneni Suzi amefanya ngono zembe. Ile ngono zembe tayari kutokana na kukosa elimu anaenda kufanya ngono zembe. Kesi nyingine ngono zembe kutokana na ngono zembe hiyo anapata mimba. Kwa hiyo mimba za utotoni nayo ni ukosefu wa elimu. Kwa hiyo kama mtu una akili timamu, wewe umezaliwa miaka 10 iliyopita na mbili, eti leo unapata, yaani mtoto una miaka 12 bado tunakuhesabia mtoto na wewe unaenda kubeba mtoto. Umekuwa saa ngapi? Ndio unaona maana kwambia Wazungu wana hila kwa kutuletea mambo ya vyakula ambayo yana madawa yanatuumiza. Yaani madawa, vyakula ya wazungu yana dawa ambazo zinatupunguza hata nguvu za mwili. Hata hizi hapa kompyuta hizi. Ukitizama tu kuna mionzi hapa mikali sana inatuumiza. Wana kila kitu kuna kitu ambacho kinatakiwa kiwekwe hapa kwa ajili ya kunyonya ile mionzi isituathiri. Lakini sasa hizi ziko hivyo hazina hata mionzi. Kwa hiyo unaona namna gani wazungu nao wanachangia kutufanya sisi tukose elimu hii, kwa sababu wanatuletea elimu iliyotupita kiwango, alafu matokeo yake sasa tunaadhama kwenye elimu yao, elimu yetu ya asili tunaiacha. Hiyo sasa ukija kwenye kitabu cha pili unahamia kitabu cha pili hivyo hivyo. Kwa hiyo sasa hapo katika nani hitimisho lako hakikisha kila unacho point, yani kila point, kila dondoo unayoitamka rudi kwenye jamii. Hapo mimi naelekeza tu namna ya kujibu swali. Unapoelezea kwamba kuhusu athari za kuzuia mimba, je, jamii yako ipo? Kwa hiyo lazima unachokielezea kile rudi na kwenye jamii. Jamii itambue, je, kwenye jamii yako hujawahi kuona, hujawahi kusikia watu wakiwa ana mimba ametoa, au hujawahi kusikia kwamba kuna watu wanatazama picha za ngono, hujawahi kuona kwamba kuna wazazi hawajui kama mtoto wake mkubwa au mtoto. Yaani wazazi wanajua mtoto ni mtoto tu, hawajui kama kashakuwa. Je, hajawahi kuona huko mtaani? Utakuja kuona katika matukio kama haya. Kwa hiyo unaona namna ya kujibu swali lazima urudi kwenye jamii. Kile kilichoelezwa je, kinasawiri? Sio mtu anatunga kitabu afu anayoelezea kwenye jamii hayapo. Hiyo haitakiwi bwana. Kwa hiyo kinachoelezewa unatakiwa je, ndio maana tunaita kuna sehemu inaitwa usawiri mwanana wa wahusika. Usawiri wa wahusika, sio wahusika pekee, kwa wahusika ni mtu tu. Kwa mfano anasema bwana Aaron ni huyu, basi tuishie hapo. Lakini tukitaka kumsawiri tunatazama sifa zake za nje na za ndani. Kwa hiyo tunaita usawiri mwanana wa wahusika. Kwa hiyo sasa pale unapoambiwa utoe nani madondoo yale madondoo yanatakiwa yatizame ile dondoo linaakisi yaliyoko kwenye jamii. Na kama hayakisi afu wewe hauna dondoo la kuelezea jamii yako, swali hilo hali nzuri. Natakiwa uandike kitu ambacho kinasawiri jamii yako, jamii ionekane kwamba hili lililoongelewa lipo. Na ukitizama swala la ukimwi kwenye jamii lipo, wangapi wana ukimwi? Ukitizama swala la kutoa mimba, wangapi wanatoa mimba? Ukitizama swala la ujinga wa wazazi ambao hawajasoma, wangapi wajinga hawajasoma? Kwa hiyo unaona haya yaliyoelezwa katika kilio chetu yana ukweli. Tuje katika swali la ushairi. Kwa kutumia diwani mbili ulizosoma, jadili migogoro inayoikumba, migogoro iliyojitokeza katika diwani mbili ulizosoma. Jadili jinsi migogoro ilivyojitokeza katika diwani mbili ulizosoma. Unapoliona swali kama hili, cha kwanza unatazama swali linataka nini. Kumbe swali linataka nini? Migogoro. Sasa mwingine anakuja, utaona anaandika ushairi ni, anaanza kusimulia maana ya ushairi. Kitabu ni maana ya kitabu. Maana anakuja mwandishi wake ni huyu. Yaani anatoa vitu vingi. Afu hadithi ni, yani kwa sababu ile nani diwani anaandika diwani ni kila kitu, yani anakiandika mle ndani. Hamna, usianze kutoa kwa mfano mwingine unaanza kutoa sijui tamthilia ni au riwaya ni au ushairi ni, hapana. Pale katika swali, ukipewa swali kama hili, jadili jinsi diwani mbili ulizosoma zilivyokuwa zimeonyesha migogoro mbalimbali katika vitabu viwili ulivyosoma. Maana wewe unachoangalia hitaji la swali, swali linataka nini? Swali linataka diwani, linataka uelezee migogoro, halitaki uelezee useme diwani wala ushairi. Japokuwa kitabu utakachotumia ni cha ushairi, lakini pale jibu letu tunataka uelekeze kwenye migogoro. Kwa hiyo itafute migogoro ilikolala ndio utuletee majibu, na ukileta majibu hakikisha jamii inatambulika, kilichoongelewa kioanishe na jamii yako. Sasa ndo watu ukiwaambia jibuni hivi hawaelewi. Na ushairi watu wanaposema mgumu kwenye kujibu kwake. Yaani katika sehemu ambayo mimi mtihani wa taifa kidato cha 4 nilijisikia raha nilipoingia kwenye ushairi. Niliandika mpaka nikajisikia, nikaona zimebaki karatasi 3 kumaliza booklet. Nilikuwa ni kwa sababu tayari nilikuwa naupenda sana ushairi. Na hata wewe inawezekana, afu sio mgumu kama unavyofikiria.
Wengine wanasema mpaka uandike mashairi ya kabisa, makoteshi yote yaweka, manukuu yale yote yaweke. Hapana, tumeambiwa andika kiwango cha kueleweka. Kwani ukichukua kitu vichwa tu vya mashairi vile ukasema kwa mfano shairi la mkulima limesema hivi, kwani neno mkulima leo umelitoa wewe? Si quotation nayo ile. Yaani nani nukuu ile. Kwa hiyo usiogope kuhusu nukuu, mpaka sio lazima utoe shairi zima. Sikiliza sasa namna inavyokuwa. Unaanza kusema mgogoro ni nini? Migogoro ni hali ya kutoafikiana baina ya pande mbili au zaidi. Hali gani hiyo ya kutoafikiana baina ya pande mbili? Yaani watu wawili wanavutana, huyu anasema hiki, huyu anasema kile. Sasa unasema katika vitabu vya diwani katika vitabu vya diwani vinaonesha, katika vitabu vya diwani inaonesha kwamba kuna migogoro mbalimbali. Mwandishi wa diwani ya Malenga Wapya ameonesha, waandishi wa diwani ya Malenga, sababu ni wengi, takiruki wale. Waandishi wa diwani ya Malenga Wapya wameonesha kwamba kuna migogoro katika jamii. Migogoro hiyo ni kama ifuatayo. Wa kwanza, mgogoro wa kifamilia. Mgogoro wa kifamilia katika shairi la Kwa Nini. Katika shairi la Kwa Nini, mgogoro wa kifamilia kwa sababu gani? Mtu na mke wake wanaishi, hatimaye yule mwanaume akaenda kuchepuka, kuchukua mwanamke mwingine pembeni, akaanza kuleta mgogoro kati yake na mke wake, na hata watoto kuwaacha na njaa. Huo mgogoro ni wa kifamilia ambapo anaiathiri jamii, anaathiri familia yake. Hatimaye mama anaanza kujitahidi kutetea. Ndio maana pale akasema, kanzu moja miaka 7 nivaeni, si viroja tajaiba hadharani, ngoja ngoja mimi sihaba majihini. Kwa nini? Bora mimi niachane na wengine. Anatamka mwanamke. Lakini haya madondoo, yani hizi nukuu, sio lazima uzoeke. Kitendo cha kusema shairi la Kwa Nini, mradi tu uelewe namna ya kulielezea. Utamuona mwanaume kashaini anong'ona na serume chochoroni, kumbe lana ajipime japatani. Kwa nini? Kutwa kazi pesa yake huioni, kija kazi atamke takulani, kate ndizi changa kwake itojoni. Kwa nini? Utamuona mwanaume kashaini anong'ona na serume chochoroni, kumbe lana ajipime japatani. Mke wake atamwacha singizini, atoroka pala kacha mgombani, kumbe kwake anakocha kwa jirani. Kwa nini? Kwa hiyo analalamika yule mwanamke. Sasa haya maneno yote wenye uwezo wa kuweka kichwani mashairi tuko wachache. Sasa sio wewe lazima uchukue mashairi uanze kuyajaza mule. Kichwa chako chenyewe pengine kina mastress kibao. Uweze kuweka kichwani mashairi. Uwezo wa kuweka kichwani kwanza hii ni karama. Kuweka kichwani mashairi ni karama, yani ni kipaji. Kwa wewe unachokifanya pale, chukua kichwa cha shairi yako, andika kwa mfano shairi la mkulima, tuchukue shairi la mkulima. Au hilo hapo kwa tushaeleza kwa mgogoro wa kifamilia. Kwa pale tunaona familia ile ina mgogoro kutokana na nini? Wengine anasema mgogoro kati ya Ngoswe na mito mingi. Ule sio mgogoro. Mgogoro kati ya Ngoswe na mito mingi, unasema mgogoro wa kijamii uliosababishwa na nani? Ngoswe na mito mingi. Wale ni sababu ya mgogoro, lakini mgogoro wao ni wa kijamii. Utakuta vitabu vingi mtu kachambua, ni uchambuzi wa vitabu. Hasa mgogoro kati ya Mazoea na mama yake, mgogoro kati ya Joti na Suzi, mgogoro kati ya mama ya Suzi na mama Suzi. Amna, mgogoro unatanguliza mgogoro wa kifamilia kati ya Suzi na mama yake, mgogoro wa kisiasa kati ya Amani na Tino au na nani yule Brown Kwacha. Mgogoro wa unasema hivyo, mgogoro wa kisiasa, kiutamaduni, kiuchumi, kisiasa, kifamilia, kifikira. Kwa hiyo kuna migogoro mingi pale. Kwa hiyo kuna mgogoro wa kijamii, kisiasa, kifikira, kiuchumi, kiutamaduni. Kwa hiyo mgogoro iko hivyo. Lakini sio watu wataji fulani na fulani ati mgogoro kati ya Ngoswe na mito mingi. Sio hivyo. Unasema mgogoro wa kisiasa kati ya mgogoro wa kijamii kati ya Ngoswe na mito mingi. Sasa hapa sisi tunatazama huu mgogoro wa kifamilia kati ya yule mwanaume na mke wake katika shairi la Kwa Nini. Tunatazama mgogoro mwingine katika vitabu hivi tulivyosoma. Mwandishi ana mgogoro na wenye nacho. Anasema katika shairi la Punda, mgogoro gani? Mgogoro wa kijamii. Jamii yetu, asilimia kubwa ya jamii yetu ni maskini. Umaskini huu unasababisha wenye nacho watupe kazi nzito, afu wanatulipa kidogo. Huu ni unyonyaji wa wazi wazi yani.
Yaani nafanya kazi yani mpaka naumia, nateseka. Wewe nenda tu pale wabeba kago wale, mzigo anaobeba mpaka utamuonea huruma. Utakuta kwa mfano tuisheni, sisi walimu tunafundisha masomo ya jioni haya. Yaani kitu unachomfundisha mwanafunzi kwa mwezi mzima na hela aliyotoa haifanani. Tunasema huo mgogoro wa kijamii, jamii yetu inakuwa maskini, kama alivyosema, tangu ulivyozaliwa maisha hayo ni kizogo, hujapata kuenziwa, waishi tiligi vyogo, nawe hujajielewa ukiumbe ukigogo, hakika ulionewa hustahili kipigo, haki umeitambua idadi japo kidogo. Nani anayeonewa? Punda. Punda ni nani? Inaashiria nini? Punda ni istiara, ishara. Ishara gani ya mtu maskini ambaye anabeba mizigo mizito mizito, anafanyishwa kazi kubwa, malipo yake ni madogo. Nadhani hapo itakuwa imeeleweka. Kwa hiyo mgogoro kama umekwenda, migogoro ya namna hii ipo. Kuna mgogoro mwingine anasema tulime jama, tulime tushinde adui njaa. Hapa kwetu watu hayo kwingine kutokomea, wala sisi tusikome chakula kujilimia, tutie jembe mpini, tuteremke shambani. Hapa mgogoro uko wapi? Mgogoro uko kati ya mwandishi na wale ambao wavivu wa kufanya kazi. Hataki mtu ambaye hataki kufanya kazi, ndio maana anahamasisha watu wakafanya nini karibu, kwamba hiyo katika jamii zetu, mgogoro wa kijamii, jamii yetu ina matatizo, kuna watu wavivu wa kufanya kazi. Sasa unaandika katika madondoo yako, hakikisha unaandika mgogoro wa kijamii, kisiasa, kiuchumi na kiutamaduni. Lakini vitabu vingi havinaga vyama vya ushairi, havinaga mgogoro wa kisiasa. Kwa hiyo na utakapochukua nani madondoo yale ya zile nukuu, sio lazima uchukue shairi zima kama ninavyofanya mimi, shairi zima lipo kichwani. Unachukua tu kichwa cha habari, unakielezea kiwango cha kueleweka. Hitimisho, kila nani unachokieleza. Je, kwa mfano huyu mwanaume kutoka nje, je ni peke yake? Je, jamii yetu hakunaga vitu kama hivyo? Watu tunafumania, mtu ndo kafumaniwa na mke wa mtu au mume wa mtu, haya si yapo. Unaona, je, familia ngapi zinateseka na watoto, wanaume wamekaa tu, si yapo. Sasa tunafanyaje? Sasa tunafanyaje kuwasaidia? Tuwasaidie kwa kusema kupitia vitabu. Sasa vitabu tu, je, tunafanyaje? Lazima tuwaambie watu wawe na tabia ya kupenda kusoma vitabu. Ukipenda kusoma vitabu unajifunza mengi. Kwa hiyo utaona mambo yanakwenda vizuri. Ya mwisho, shairi na ni swali la ushairi na la riwaya, ambapo kipindi chetu tutakifunga leo kwa kutumia swali la riwaya. Riwaya, unakuja swali nasema hivi: jamii yetu inahitaji mabadiliko makubwa mno. Jadili kwa kutumia vitabu viwili vya riwaya ulizosoma. Kwa hiyo unatizama hapa, kibeba madondoo ni kipi? Kibeba madondoo ni kipi? Kwa hiyo unatizama pale, jamii yetu inahitaji mabadiliko makubwa mno. Sasa unachoangalia pale ni kibeba madondoo. Yale madondoo yaliyobebwa, yatakayobebwa, yanayobebwa yatatumia kibeba dondoo kipi? Yaani kibeba dondoo kipi tutakitumia hapa? Kwa hiyo utatizama swali lako, kumbe swali linataka mabadiliko. Mabadiliko ni nini? Ni kutoka katika hali hii kwenda hali ile. Kubadilika ni kutoka katika hali hii kwenda hali ile. Unapobadilika lazima au uwe umetoka, aidha uwe umetoka kwenye hali nzuri kwenda mbaya, au umetoka kwenye hali mbaya kwenda nzuri. Kwa hiyo inahitaji mabadiliko makubwa ya kiuchumi. Kwa hiyo haya, kumbe mabadiliko haya nataka mabadiliko chanya. Tukisema mabadiliko makubwa tu bila kusema ya kiuchumi au kisiasa, nasema mabadiliko makubwa. Kwa hiyo kuna mabadiliko mengi. Moja wapo tunaanza sasa. Waandishi wanataka mabadiliko makubwa katika mambo yafuatayo. Maadili. Maadili ya nchi yetu yamekuwa mabaya mno kutokana na ukweli kwamba sisi kama binadamu tunatakiwa tuwe na maadili ya binadamu na tuwe na heshima kwa kila mmoja, si mdogo si mkubwa. Sasa tunatizama point hiyo, dondoo la kwanza sema maadili. Nani unamtafuta sasa? Nani amekosa maadili katika kile kitabu? Mwalimu Chikoya. Mwalimu Chikoya anawafukuza wanafunzi shuleni, Wanaambiwa waende nyumbani wakatafute hela ya ada. Maadili, mwanafunzi hatakiwi kufukuzwa, kesi ile ya mzazi. Kwa hiyo kumfukuza mwanafunzi shule eti akalete hela ya ada sio maadili. Mwanafunzi kaja kwako kusoma, tafuta njia nyingine ya kuhakikisha ada unaipata, sio kumfukuza mwanafunzi. Alafu inakuwaje? Wanasema ili tuwafukuze ili tuwatuletee ada. Ahe, ukishafanya hivyo kinachotokea nini? Maadili ya elimu yanataka watoto tuwafundishe, tuwasomeshe. Lakini nafika mahali hali inakuwa ngumu, inabidi tu tufanye hivyo kutokana na wazazi. Unamuita mzazi, mzazi aje. Sasa ili tuoneshe kwamba na sisi tunaweza, rudini nyumbani tu maana. Kama mzazi tunamuita aje sasa tunafanya basi, akikuona nyumbani ataona bora. Lakini kimaadili mzazi anatakiwa, mzazi ndo anatakiwa ajibu kesi ya mtoto, kwa nini amerudishwa, kwa nini hajalipa ada. Maadili mengine ni yule Kulwa na Doto. Doto wake alikuwa mkorofi sana, akawa anapigana na nani, na Peter. Hajafundishwa maadili ya namna ya kuishi na watu. Kuna watu utakuta anasema maadili mema. Jamani, maadili ni maadili tu. Ukisikia maadili ni wake jambo jema. Hakuna maadili mabaya. Maadili, huyu bwana ana maadili. Sasa tunatakiwa tunyoshe Kiswahili. Maadili ni jambo jema. Lakini tukisema hana maadili tayari tumekanusha. Lakini neno maadili inaongelea wema. Kwa hiyo sasa dondoo la pili unasema kwamba mabadiliko makubwa katika elimu. Wazazi, walimu na serikali inatakiwa itafute mbinu ya kuwafanya watoto wetu wote wasome bila kunyanyasika, bila kuweka matabaka kama anavyofanya Mwalimu Chikoya. Mwalimu Chikoya anamwafukuza wanafunzi. Kitendo cha kufukuza wanafunzi, serikali imeonaje? Wazazi wamefanyaje? Kwa hiyo kumbe tunatakiwa tushirikiane wote katika elimu ili tufanye watoto wetu waende mbali. Kwa hiyo mabadiliko yanayohitajika, kwanza elimu bure. Tayari Magufuli kashaitangaza elimu bure. Hayo ndio mabadiliko tunayoyataka. Kwa hiyo jamii yetu inahitaji mabadiliko makubwa, mojawapo ni hii elimu bure. Mabadiliko mengine inataka kwamba wazazi lazima wasimamiwe kidedea. Akimwacha mtoto kwenda shule basi yeye anasahau kabisa kama duniani hamna matatizo. Lazima tuwashike wazazi. Yaani mzazi ukimtishatisha hivi, kumtishia hata kumpeleka kituoni yani, ile itafanya wazazi waamke, watambue na jukumu la kulea na kutunza na pamoja na kusomesha. Tutakuja dondoo la tatu. Dondoo la tatu kwamba jamii yetu inahitaji mabadiliko makubwa, kwamba mabadiliko ya kuhakikisha tunaacha ulevi. Unajua kulewa, yani mtu akinywa na kulewa tofauti. Mlevi yule analewa mpaka yani anashindwa kutembea vizuri, hata anaongea maneno ya ajabu ajabu. Kesho ukija kumuuliza bwana, jana ulitukana, mbea mimi jana sijatukana. Kuna mmoja nilikuwa naongea naye namwambia bwana, mwanao hajaonekana shuleni hapa na siku ya pili. Anasema mwanangu akifeli mtanijibu. Sasa hayo majibu ya mzazi kweli. Kwa unaona mzazi, mwanangu tunamwambia tushirikiane kumsaidia mtoto wake, anataka sisi tumsaidie. Yaani sisi wenyewe tufanye kazi bila yeye kutusaidia. Unajua watoto wengine wamezaliwa wakorofi tu kiasili. Sasa mzazi ndo anamjua vizuri mtoto wake. Sasa sisi tunamwambia mzazi, mzazi, mtoto wako yuko hivi, mimi sijui, mtoto wangu hayuko hivyo. Yaani yeye hayuko upande wa mtoto wake. Sasa unaona namna gani natakiwa jamii hii tuibadilishe. Hasa wazazi wa namna hii ni wale walevi. Sasa mlevi tunafanyaje? Tunamfanyaje? Na mwingine anaweza kawa sio mlevi, lakini mada saizi dondoo letu tunachukua ulevi. Watu wanatakiwa waache ulevi, hata kama mtu anakunywa. Anywe kiwango akili ibakie. Sio unakunywa hadi akili inapotea. Mabadiliko tunayoyataka katika jamii, watu wasilewe. Unakunywa unalewa hadi unagaagaa. No, lazima tupambane, tukatae ulevi. Ulevi haufai, unadhalilisha kwanza, alafu unaweza kusahau hata familia kwa sababu ya ulevi. Mabadiliko mengine ambayo tunayataka ni kuhakikisha kwamba familia zinatunzwa na wazazi. Yaani malezi bora ya mwana ni mwana, baba na mama. Lazima ichukuliwe hatua. Sasa hali imekuwa mbaya sana. Sasa hizi mtu anazaa mtoto, yaani anazaa mtoto sasa hizi mtu kidume kinakimbia. Lazima serikali ifanye kitu hapo kwa wanaume.
Kumsaidia yule mwanamke. Lakini sasa hivi tayari serikali ishafanya hicho kitu, kuna ustawi wa jamii, mzazi wa kiume naye anatoa huduma. Unajua watu tunaishi, lakini sio kila mtu ana tabia zinafanana. Muda mwingine anaweza kawa mwanamke mkorofi au mwanaume mkorofi. Sasa tumeona Kulwa na Doto wamebakia peke yao, yeye na mdogo wake tu, hawana wa kumsaidia. Kwa maana hiyo wazazi wao wamekufa. Nani atamsaidia baada ya watu wazazi kufa? Nani anamsaidia yule? Anawasaidia wale watoto? Lazima jamii nayo iweke mkakati. Ndio maana unaona hali ya kina Peter na Zita, Zainabu ilimuingia moyoni. Alikuwa anamuita Peter, anakuja anakula, anaosha vyombo, anamfundisha hata maadili ya kimaisha kwamba osha vyombo, kunywa chai. Yaani alikuwa na upendo wa namna hiyo. Hata Zita alipopata matatizo walikwenda kumsaidia. Kwa hiyo inatakiwa jamii yetu itafute, itazame hawa watu wenye haya matatizo, ila tu tuhakikishe tunapunguza, tunaondoa mijitu yenye ulevi katika jamii. Lakini unapotizama hivi, kila point, kila dondoo niliyoisema hapo, rudi katika jamii. Ulevi katika jamii hizo, kwa mfano hapa Morogoro kuna sehemu inaitwa Tupendane pale Chamwino. Ukifika pale unaweza ukafika hata saa 4 au saa 5. Wale sijui wanafanya kazi saa ngapi, sijui wanga. Wewe huwezi ukakaa toka asubuhi mpaka jioni, hufanyi kazi, unalewa tu. Utakuta wanawake ndo wanahangaika mtaani. Lakini mwanamke anahangaika hata usikie hata siku moja kusema achane na mume wake. Aka, hiyo habari hataki kwanza kusikia. Ambaye mume wangu anaacha alewe. Yaani wanawake wako tayari kulea midume inayolewa. Sasa unatakiwa uone kwamba kama kilabu kile natakiwa tufanyeje. Ukifika muda wa kazi nenda pale, yani natakiwa serikali iingilie kati. Unaenda wewe unafanya nini wakati wa kazi? Nendeni mkatafute kazi, piga makofi, makofi hata mabarati, watoke waache kulewa. Hiyo ndio inatakiwa hivyo. Kwa hiyo kumbe unachotakiwa kila dondoo unarudi katika jamii kwamba ulevi upo, walimu waache hizi shule zetu ziache kufukuza fukuza ovyo wale wanafunzi, badala yake watafute mbinu mbadala ya kuongea na mzazi. Unapomsumbua mwanafunzi, nenda nyumbani, anaweza kukaa wiki huko tayari kashapitwa na masomo. Mabadiliko mengine ambayo yanatakiwa kuwepo kwamba mabadiliko yanatakiwa sasa watu tuchape kazi wote kwa juhudi na maarifa, sio kama mzee Lomolomo. Mzee Lomolomo katika kitabu cha watoto mama ntilie, mlevi yule hachapi kazi. Sasa mtu kama yule inatakiwa tubadilike wote, tuchape kazi. Lazima jamii ifanye juhudi za nguvu sana, tuchape kazi ili tuweze kwenda mbele kama anavyofanya mama nani? Mama Peter na Zita. Kwa hiyo sasa mabadiliko mengine katika jamii ambayo tunayataka sisi, tuwe na mapenzi ya kweli. Lakini nashangaa kadri miaka inavyozidi kwenda mapenzi ya kweli hamna. Nasema hivi kwa sababu gani? Nimeona sana yani malezi ya mkono mmoja, yani mama analea peke yake au baba analea peke yake. Familia nyingi utakuta hawaoani, yani wamezaa tayari wameshavurugana, wameachana. Maisha hayo ni magumu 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 mno. Kwa hiyo sasa tunachotakiwa tujenge utaratibu wa kuhakikisha tunakuwa na familia zilizokuwa imara kwa kusaidiana kwa kiwango hicho, kwamba lazima tufanye mabadiliko sasa. Lazima tutafute namna ya kuzilea hizi familia zetu. Baada hapo unachokieleza unarudi kwenye jamii zetu, kama unaweza ukaelezea moja kwa moja na kwenye jamii jinsi ilivyo. Baada hapo unaenda kwenye hitimisho lako, unasema kwamba jamii inahitajika. Jamii inahitajika kufanya mabadiliko makubwa katika jamii, kwa sababu jamii zetu zimekuwa zina hili hili na lile. Unaelezea yaliyoko katika jamii pamoja kulingana na yale uliyoeleza pale. Usitoke nje sasa. Usio kwa hitimisho lako ukatoka nje ya zile mada ulizozieleza. Yaeleze mada, eleza kulingana na mada ulizozieleza pale. Yaani eleza kiwango cha kueleweka tu, sio kila si dondoo moja uelezee mistari 200. Kila dondoo kuna alama moja au mbili kwa mtihani wa taifa au tatu. Sisi wanaandikaga pale. Hii alama, kila dondoo alama tatu. Wanakuandikia kabisa, fanya swali hili alama 20. Ukigawa pale zile madondoo yale utaona kabisa alama zinavyogawika pale. Sasa alama zinagawika vile. Oh, swali ambalo kila dondoo ina alama 2. Wewe unataka kueleza mistari 30. Wala usifiwi. Tunachotaka andika kiwango cha kueleweka, na sijui yale manukuu yale, sijui uyachukue maneno yote kuyabandika pale, labda uulize swali la namna hiyo kama ilivyoulizwa mwaka 2011 kwamba nyimbo zinaweza kuleta ujumbe katika jamii. Lazima utafute nyimbo zilizoko katika vitabu. Kwa mfano ile kuleni naye chezeni naye, hata bangi vuteni naye, mwenzenu nimezaa naye, mzee Lomolomo alikuwa anaimba wimbo huo. Kwa hiyo kama utatakiwa kutoa nukuu kutoka kitabuni, fanya hivyo. Lakini kama hujatakiwa, Kusema kitu, ukimtaja Lomolomo tunayo ni nukuu. Ukimtaja mama Ntilie tunayo ni nukuu. Kwa sababu mama Ntilie sio wako, wamemtengeneza wao. Kwa hiyo nukuu ni jambo lolote lililoko mule mule, lakini sio lazima uteseke uchukue maneno yaliyosema mama nani nini. Kiwango cha kueleweka, eleza. Sisi utakapoeleza, sisi tunamjua mama Ntilie, sisi tunamjua Furaha kwenye orodha, sisi tunamjua Ngoswe Penzi kitovu cha uzembe, tunamjua Suzi. Kwa hiyo tunamjua Takadini, wala hautakosa. Eleza kiwango cha kueleweka, usitumie nguvu sana. Dondoo moja uelezee mistari 400. Amka, kufaulu ni rahisi. Kubwa ni kuhakikisha unafuata njia zile zinazotakiwa kujibu mtihani. Unataka ujibu mpaka watu tukushangae? Eti mtihani mmoja eti umechukua bukleti 4, kwani unapata sifa? Ajibu kiwango cha kueleweka. Mradi tu usisahau kurudi katika jamii kwenye haya maswali ya vitabu. Kwa hapo leo niishie hapa kukuelekeza namna ya kujibu swali la vitabu. Naitwa Mwalimu Mfaume, ninaitwa Mwalimu Mfaume ETETA Morogoro. Kiswahili juu.
Nlab Innovation Academy inatangaza nafasi za masomo ya Information Technology kwa ngazi ya certificate na diploma kwa wanafunzi waliomaliza kidato cha 4, kidato cha 6 na chuo NTA Level 3. Chuo kipo Kinondoni Vijana jijini Dar es Salaam. Zaidi ya kusoma, mwanafunzi anapewa nafasi ya kuanzisha mradi wa kiteknolojia pamoja na kupatiwa mentor wa kumwongoza. Pia tunamsaidia mwanafunzi kutafuta scholarships pale anapohitimu. Tupigie leo 0677 071 486 au 0744 100 231 au tembelea tovuti yetu www.nia.ac.tz.